Na msikilizaji, pole sana kwa uvumilivu wako ulipokuwa unasubiri sehemu hii ya pili, na hatimaye tumeweza kukutana. Kikubwa tumekutana. Hayo mambo mengine tusameane tu, tuyaweke pembeni na maisha yazidi kusonga mbele. Sasa sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwamba Sharon ni kama aliingia kwenye mikono mibaya ama ushawishi mbaya. Amejiingiza kwenye tabia ya unywaji pombe, aliachana na ile roho ya kuridhika, akaivaa roho ya utamaa wa pesa. Pesa haijawahi kutosha. Pesa inachokutaka wewe ni ridhika na unachokipata na uwe na kiasi kwenye kutafuta kile cha zaidi ya unachokipata. La sivyo utakutana nayo mabaya zaidi kwa sababu ya pesa tu. Sasa pesa zimemfanya Sharon, bikira yake imeshaondoka. Wameshanyandua watu wengine, na Sharon sasa hivi mwanaume ambaye alikuwa anamsubiria akiamini ya kwamba Sharon ni mwanamke ambaye amejitunza, kalelewa vizuri mpaka dakika hii ana bikira yake, kumbe hamna. Pesa ishainyofoa wi, pombe ishavunja ukuta shwa. Na sasa hivi baada ya Jamali sasa kurejea kutoka kwenye safari zake za kikazi, akaona huyu dogo anataka kuleta mambo ya kijinga, mbona ni kama imebadilika sana. Basi ile kwenye kuparangana parangana baada ya Sharon kwenda kwake, bwana we, Jamali kuangalia nazi lishamwagwa maji zamani, yani lishakunwa. Hey, akashtuka. Anafikicha macho anaona, mbona ukuta ulishavunjwa zamani tu? Haya. Yaani hakukuwa na kizingiti chochote, ni mwendo wa shwa, hakuna ugumu wowote. Kwa hiyo tunasonga mbele, kipi ambacho kiliendelea msikilizaji? Jamal alifanya nini? Kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi. Naam, tunasonga mbele. Hakuendelea, naona alitaka kujiridhisha tu alichokuwa anakiwaza. Akaacha, machozi akanamtoka. Nikabaki kimya namwangalia, yani hata sijui namwambia nini. Akanambia vaa nguo Sharon. Aisee, unajua hata nguvu sikuwa nazo eh. Nikachukua nguo nikavaa naye akavaa. Akanambia Sharon, ni lini umeanza kunifanya mimi mjinga? Nakuuliza, umeanza lini? Nibaki kimya, machozi yanatoka tu. Akanambia Sharon, naomba unijibu. Nikasema nisamehe Jamal. Akanambia wewe, sijakuuliza hivyo Sharon. Nilibaki nalia. Akanambia Sharon, tuna mwaka sasa, si hujui mwili wako. Hujawahi kunipata siku moja. Unaniambia wewe ni bikra, kumbe sio kweli. Au umejaribu chuo? Nilibaki kimya, nikawa nalia tu. Akaniambia naomba simu yako. Nikasema Mungu wangu, simu tena? Akaniambia Sharon, nipe simu, nitakupiga nikuue humu ndani. Umesikia? Umesikia kahaba? Nipe simu. Basi nikampa. Akaniambia toa password. Oh, msikilizaji hapo kabadilika, unajua ana hasira. Yaani anaongea mpaka anatetemeka. Nikatoa password nikampa. Akaanza kusoma vitu bwana. I say, hey, umo kwenye simu kwanza sikufuta SMS za Richi. Najiamini sana na Jamali huwa hashiki simu yangu kabisa. Bado kuna SMS za watu wananitongoza wengi sana. Zingine najibu. Wanatuma mpaka pesa. I say, hatari zaidi ni baada ya picha ambazo zilikuwemo. I say, nilikuwa na picha za ovyo sana. Yaani picha zingine mpaka nimevaa nusu nilivyozaliwa. Zingine nipo klabu, nipo na konso. I say, alipokuwa ile simu nikaona kapiga kelele ile ya maumivu, akarusha simu ukutani kapasuka. I say, alilia mno. Nikabaki niko pembeni na mimi nalia. Sina hata cha kumwambia. Akalia sana. Akamaliza akafuta machozi. Nikaona akachukua nguo zake pamoja na ndoo akaenda kuoga. Hapo mimi nalia. Msikilizaji, to be honest, nampenda sana Jamali. Nampenda kuliko chochote. Nampenda sana Jamali. Akarudi sasa akanambia Sharon, natoka. Nikirudi nisikukute. Yaani nikikukuta humu ndani nakuua. Akaondoka zake, nililia.
Ila sikuwa na jinsi, nikakota simu yangu ilikuwa imepasuka vibaya sana. Nikatoka, nikamfungia mlango wake, nikapanda boda huyo chuo. Njia nzima mimi nalia tu. Nalia mno. Ha? Yaani mpaka boda akaniuliza, dada umefiwa? Nikasema ndio. Akanambia pole. Nikasema asante. Sikutaka mambo mengi. Nimefika hostel, Konso hakuwepo. Nililia sana, nililia mno. I say, nilikumbuka mapenzi ya Jamali. Kweli hana pesa, ila ananipenda mno, ananipa kile ambacho kipo ndani ya uwezo wake, na kile ambacho mimi nataka kwa ufupi tu ananipatia, na anaelewa shida zangu na kunivumilia sana. Niliumia sana, nikahisi kabisa kuna kitu nimepoteza katika maisha yangu. Nilia mpaka nikalala usiku, nikasikia sasa mlango unagongwa, nikaenda kufungua na mkuta Richi kaja. Akanambia, Sharon, vipi? Mbona kupigia sikupati hadi nimepata wasiwasi bwana. Nikamwambia simu nimeiangusha, imeharibika. Akanambia, mbona kama ulikuwa unalia sasa shida nini? Nikasema kichwa leo kinanisumbua sana. Akanambia, da, pole sana mke wangu. Nikasema asante. Akanambia basi twende kwangu sasa nikuuguze, afu kesho utarudi chuo. Nikasema no baby, niache tu nilale tu. Akaniambia poa basi pumzika. Basi mimi nikalala zangu. Konso kwa usiku huo hakurudi. Alirudi mida ya asubuhi hivi. Akaniambia vipi shoga yangu? Nikaanza kulia tena. Nikamhadithia aliyotokea kwa Jamal. Akanambia sasa kwa nini ulivaa urembo kiunoni Sharon? Eh? Nikasema nilisahau tu kuvua. Akanambia pole. Ila sikia, wewe kuwa na Richi tu. Si unaona anavyokuhudumia, eh? Achana na huyo Jamali bwana, atakupa nini? Eh? Tena mtoto mkali pisi kama wewe. Nikasema lakini mimi nampenda sana Jamali kuliko hata Richi. Akanambia, he, wewe. Sasa hivi hakuna mapenzi, penda pochi bibie, utakufa maskini wewe. Shauri lako. Nikasema Mara bwana mlango ukagongwa. Konso akaenda kufungua, akaingia Rich. Sasa akaniambia Sharon, nawahi majukumu, mimi nimekuletea tu mzigo hapa. Basi nilipokea. Ilikuwa ni mfuko tu. Ndani ulikuwa una kitu. Nikasema asante baby, akaondoka zake. Konso akaniambia kuna nini ndani ya huo mfuko shoga yangu? Nikafungua, jamani, ilikuwa ni simu mpya. Ipo katika box, tena ya bei kuliko ile ya zamani. We, Konso akaniambia wewe, ona mwanaume anavyokupenda. Ona jamani mwanaume anavyokupenda. Cheki jamani, hem tazama simu. Achana na huyo Jamali. Anakupa nini sasa? Eh? Anakupa nini huyo? Basi kweli bwana, nikaacha kumwaza Jamali, nikabaki na Rich. Sasa penzi lilinoga mno. Kaka ni ananipenda. Hey, chakula cha mchana na usiku vyote naagiziwa. Nikisema tupo na Konso tunaletewa wote. Konso akawa sasa naambia bwana we, huyu ndio bwana sasa. Ikakata mwezi nikawa nimemaliza mwaka wa kwanza, sasa nikarudi nyumbani likizo. Nikanipo tu nyumbani, nikitoka mara moja nikirudi nafanya mambo yangu. Jamal hanitafuti kabisa na alinilima block. Sasa dada Vero yeye mimi naongea naye sana tu, maana yeye hakurudi, alipata kazi Dodoma kabisa. Home mimi nikawa mimi tu na kaka Robi anakuja mara moja moja. Basi kaka alikuwa ananitania sana kwamba msalimie Shem Jamali, msalimie Shem Jamali. Basi mimi nikanacheka tu. Naambia basi nawe tulia, mama atasikia. Anacheka tu, ila moyo unauma. Maana sipo tena na Jamali na hajawahi nitafuta. Na mimi nikimtafuta apokee kabisa simu zangu. Basi siku hiyo kaka karudi akaniita. Nikaenda, akanambia Sharon, hivi kwani umegombana na Jamali ama? Nikastuka nikasema hapana kaka, kwani vipi? Akaniambia kwamba mimi nikimpigia nao apokei, na mwanzo alikuwa mshikaji wangu sana. Tulikuwa tunaongea sana. Sasa sijajua au kuna shida. Nikasema hakuna kaka, itakuwa tu anaendesha gari au yupo nje ya nchi. Akasema mimi nikadhani nimegombana bwana. Na jamani, ningekwambia pale umepoteza. Maana sisi wanaume tunajuana, pale mwanaume yupo dogo, umesikia? Jamani, mwanaume mwenzangu, kwa mimi nakueleza kabisa, pale mwanaume yupo dogo, tulia. Unasikia? Niliumia mno, nikasema sawa kaka. Nikaingia chumbani, nikasema ngoja nimpigie mimi Jamali. Nikampigia sana, hakupokea. Mwisho Nikawa nasikia namba inatumika, nikajua kashani block. Basi bwana, nikaachana naye, nikawa naongea tu na Baby Rich na pesa ananitumia mno. Nikasema mimi bwana sasa na shida gani? Ngoja nitulie na Rich wangu tu bwana. Ai, kwanza kubembeza bembeza mtu ya nini? Ai. Basi chuo kikafunguliwa, nikarudi chuo kuendelea na masomo. Nikaa niko busy na chuo. Lakini sio chuo tu, nikaa niko busy pia na baby. Kuna kipindi baby akanambia kwamba nataka twende Zanzibar tukale raha kidogo. He? Mimi nani nikatae? Nikakubali bwana. Nikaenda, tulikaa wiki full raha. Tunapeana tu yani maraha ya dunia tu. Nikaanza na kumpenda Richi. Sasa kumbe huku nyuma wenzangu walifanya mtihani wa huyo lecturer huyo mkali huyo. Sasa nilipopata habari kuwa wamefanya test alafu mimi sipo, nilistuka mno. Kwa sababu test yake ni ile ya kustukiza tu yani. Rich akaniambia we tulia. Ukirudi utaenda kuongea naye tu. Tutampoza na pesa. Hapo Rich yeye akamaliza chuo. Sasa anasimamia kampuni za babake, maana kwao hela ilikuwepo kweli kweli. Tukalabata sana, ndo nikarudi sasa. Konso akaniambia bwana, yule teacher Jau anaweza kukufanya ufeli chuo hivi hivi. Kaongee naye. Nikasema poa, nitaenda kesho. Kweli bwana, kesho nikajiandaa nikaenda kwenye ofisi ya lecturer. Nikafika nikagonga, anaitwa Majidi. Nikafika pale nikagonga, nikakaribishwa. Nikaingia nikamkuta ni mkubwa tu ila ni mkali, alafu ni jau sana huyo jamaa. Nikamsalimia akaitikia. Nikasema sasa samahani, nimekosa testi, nilikuwa naumwa. Akaniambia ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa nini? Kibali? Nikasema sina. Akaniambia wewe yani huonekani kama unaumwa wewe. Ila nyinyi ndo wale mkija chuo mnajisahau. Sio sasa mimi. Mimi yani ninakujazia vibaya na utarudi nyumbani kupumzika. Nikasema hapana mwalimu, naomba unisamee, naomba tu nisaidie nifanye testi, nitakupa hata pesa. Sasa akaniambia hivi wewe unanipatia mimi pesa shilingi ngapi? Unadhani hapa mimi nalipwa kwa shilingi? Mimi hapa nalipwa pesa nyingi mno. Yaani huna pesa kunipa ila kipu cha kunipa. Hicho ambacho kipu cha kunipa. Wewe ukinipatia mimi nakupa testi. Nikasema ni nini mwalimu? Akaniambia penzi. Akasema ya, nipatie penzi bwana. Mimi nakujazia kabisa 100. Kama hutaki basi nenda. Ujue una disco. Niliumia sana, nilia mno. Nikasema mbona haya makubwa? Akaniambia nenda kajifikirie, wewe ukiwa tayari nipigie. Akanipatia na business card yake. Nikatoka ofisini, nikasema hey, hii teacher ili halina hata aibu. Huyu si sana babangu kabisa mimi huyu. Hapana kwa kweli. Basi nikarudi hostel, nikamuelezea Konso, akaniambia Sharon, hakuna kitu muhimu kama degree yako. Yaani miaka miwili unaipambania alafu leo feli. Sio kweli. Weka mpe tu kwani ataondoka nayo. Nikasema wewe Rich akijua. Akaniambia kwani huyo Rich kwani atajuaje sasa? Anamwambia nani? Kwanza yeye ndo kakuponza, akakupeleka Zanzibar mpaka umepitiliza siku umekosa test. Basi bwana kweli nikamtumia SMS Samajidi, nikamwambia nipo tayari. Mimi ni Sharon. Akaniambia poa mrembo, nitakutumia location tutakutana. Au wewe unataka tukutane wapi na lini? Nikasema popote tu saa. Akaniambia sawa. Basi bwana, ikapita kama siku tatu hivi, Samajidi akanitafuta, akanipatia location tukutane mchana tu, maana yeye ana mke, hawezi kuja usiku. Nikasema kuna mijitu mimalaya jamani. Yaani jitu lina mke lakini lina mitamaa. Nikasema poa. Kweli bwana, nikajiandaa huyo, nikaenda. Ilikuwa ni hoteli ipo Mbezi Beach. Nikazama ndani, maana alinipa mpaka namba ya room. Kweli nikaingia, nikamkuta kapiga zake taulo tu na anakunywa bia. Nikamsalimia, akaniambia karibu mrembo. Nikasema asante dear. Nikakaa, akanipa wine, nikanywa. Akaniambia sasa nakuomba uingie ulingoni mrembo. Basi mimi sikufunga, nikaingia kwa bed, tukafanya yale. Tulipomaliza akaniambia asante sana mama. Wewe sijata nisemeje lakini you are so sweet. Alafu ni mzuri. Mimi sikushangaa sana hayo maneno. Mimi naambiwaga sana hayo maneno.
Nikamwambia asante, niambie. Akaniambia bwana, mimi nakupenda sana wewe mtoto, nataka kuwa na wewe sasa. Nikasema hey, huyu mzee vipi bwana, ana wazimu nini? Kweli bwana. Akaniambia eti nakupenda mama. Nikasema lakini wewe si una mke wewe, au unataka nipigwe? Akaniambia tulia bwana, mke wangu anaingiaje sasa? Mimi nipo na wewe mtoto mbichi. Nikasema hey, toba, kweli huyu baba ni muhuni. Basi tukaongea pale, nikamkubalia kuwa naye. Basi akanipatia na pesa, akaniambia nakujazia 100 na mitihani yangu yote wewe umeshafaulu, ila tu usitume SMS wala kupiga usiku. Nikamwambia sawa, limeisha. Basi tukatoka pale, akanipa lifti mpaka chuo, nikaingia hostel, nikampa umbea shoga yangu. Akaniambia mambo si ndio hayo sasa, changamka wewe. Nikasema poa shosti. Basi nika sasa natoka na Richi, nipo na lecture. Utaniambia nini? Kuna mkaka naye alikuwa ananitaka, ana pesa huyo. Anaitwa Onesimo. Alikuwa ananitaka, nikamkubali. Nilikuwa ni muhuni haswa. Na wote nalala nao na wote wananipa pesa. Yaani ukinitaka mchawi pesa yako tu. Sitaki maskini mimi. Kumbukeni nilikuwa ni mtoto wa geti kali. Yaani ukisikia geti kali, geti kali kweli. Nilikuwa ni mdada wa kisasa hatari msikilizaji. Sehemu zote za starehe naenda. Navaa ninachotaka, nakula ninachotaka. Ila Richi ndo permanent. Yaani naweza nikasema ni kama permanent mwanaume wangu. Basi nikaanza kuumwa umwa. Nikaa nachagua chakula vichefuchefu kama vyote. Nakwambia niliumwa. Niliumwa. Nikasema huu ni umeme nini? Maana nishalala na wanaume kama 7 na sio mara moja. Nikasema we, hapa ngoja niende hospitali nikacheki afya. Nikaenda nikapima. Daktari akaniambia wewe huna ukimwi ila wewe ni mjamzito na ndio kinachokusumbua. We, nilistuka. Mimi macho yamenitoka. Nikasema toba Mungu wangu, mimba tena. Hii mimba ya nani sasa? Kama ni chaji, yani kama ni chaja, chaja zimechomekwa nyingi sana kwenye simu na haijulikani ni chaja ipi ambayo imeijaza simu. Haijulikani ipi ni OG, ipi ni feki. Toba, mimba ya nani? Chaja zimechomekwa za kutosha humo. Ase, nilivurugwa vibaya mno. Nikasema asante daktari, nashukuru sana kwa majibu. Akaniambia karibu sana, ila ukija tena kupima ukimwi uje na mwenza wako. Nikasema sawa. Basi nikarudi hostel, nikamkuta Konso kalala. Nikamwamsha, nikamwambia Konso amka, nina makubwa mwenzio. Akaniambia nini tena Sharon, shoga yangu? Nikasema mwenzio na mimba. Yaani hapa hata sijui ya nani. Akaniambia toba. Nikasema wewe, afu mbaya zaidi mimi nyumbani wataniua. Mama ni mkali. Hey, baba ndo siseme. Konso tunafanyaje shoga yangu? Akaniambia sasikia, akaitoa hiyo mimba. Nikasema itawezekana. Akaniambia ndio, mimi kuna nesi namfahamu, nikiongea naye tu chap anatupatia dawa za kutoa. Nikasema basi ongea naye shoga yangu. Kweli bwana, akampigia akaweka loudspeaker. Mimi namsikia huyo nesi. Akasema mrembo ushadaka tena nini? Konso akacheka. Akasema sio mimi bwana, ni shoga yangu. Akasema poa, ni wewe tu na hela yako. Akasema basi poa, niwekee basi vile vidonge na vifata leo kwako. Nesi akamwambia poa. Akakata simu. Nikamuuliza we Konso, kwani ushawahi toa mimba? Konso akaniambia ndio, nimewahi tena 3. Nikasema toba, una hatari wewe. Akaniambia wewe hapa ni mjini. Hasa shoga yangu, vidonge vinauzwa 150,000. Kwa hiyo nipatie tu hiyo pesa, mimi nikufuatie. Nikasema sawa. Nikaingia katika pochi, nikampa, akaenda nifuatia. Kweli bwana akarudi navyo viwili, akaniambia kimoja ingiza chini, kimoja meza, alafu tusubirie baada ya nusu saa kwisha. Nikasema poa. Kweli bwana. Nikaweka kimoja chini na kimoja nikameza. Nilikaa zaidi ya nusu saa sijaona chochote kutoka. Ikabidi Konso ampigie nesi wake. Akamwambia. Akasema itakuwa hivyo vidonge havijampenda, njoo mfuatie vingine vinauzwa 200,000. Jamani, nikatoa tena pesa. Konso akanifuatia. Kweli akaniletea. Nikatumia wapi? Akampigia tena akamwambia, basi kesho njoo. Kweli kesho tukaenda, akaniangalia, akaniingiza mikono chini huku, alitumia mashine. Nisikia maumivu tu. Yaani hakuna cha maana. Nikasema hii mimba itaniua jamani.
Nikasema ngoja nimtafute dokta mkubwa niongee naye, niachane na hawa manesi uchwara hawa. Kweli nikaenda hospitali moja hivi kubwa tu, nikaongea na dokta swala langu na nikamwekea mezani 500,000. Akaniambia usijali. Akaniambia panda kitandani, ondoa nguo, afu mimi nifanye vipimo. Basi alikuja na vifaa, akaniangalia sana, akanipima huyo dokta. Akaniambia nyanyuka. Nikasema sasa mbona unitoe? Akaniambia hey, yani Sharon, nikikutoa hii mimba unakufa. Nikasema toba. Akaniambia sasa hii mimba imekaa pabaya sana, na kushauri tu zaa. Nikasema mimi sitaki kuzaa, nipo chuo, mama ni mkali sana. Akaniambia sikia Sharon, chuo sio shida. Mbona unaruhusiwa? Chuo unaruhusiwa kukua na mimba. Yaani bora ingekuwa shule. Na kama wazazi hata kama watakasirika ila watakusamehe tu. Kwa hiyo Sharon, hii mimba weza. I say hii mimba utakufa ukisema uitoe. Nikasema sawa. Basi nikarudi, mawazo mengi mno. Nikamueleza Konso, akaniambia basi poa, zaa, ila sema mimba ya Richi, kampange Richi. Nikasema poa. Msikilizaji, kumbuka hapo chaja ni nyingi zilizoingia, haijulikani ni chaja ipi iliyoijaza simu. Kweli bwana. Nikatoka mpaka kwa bebe wangu. Mimi sikumpigia hata. Ile naingia yule mlinzi kanifungulia geti kama kastuka hivi. Nikasema Richi yupo? Akaniambia ah, yupo. Nikasema sawa, mimi namsubiri ndani. Akani kama ananizuia hivi. Nikamwambia wewe mniache bwana, si nimesema namsubiri, kwani mimi wewe ni juu ya ama? Ile naingia ndani namkuta Richi yupo zake na mdada wanakunywa wine tena wamepakatana. Richi hata kustuka. Hey. Nikasema Richi huyu huyu. Ah. Nikamwambia Richi, nani huyu? Akaniambia mwanamke wangu. Nikasema na mimi? Akaniambia ah, wewe si ni awala tu. Nikasema Richi, mbona sikuelewi? Akaniambia hey, sasa wewe unadhani kabisa ni mimi naweza kukaa na kahaba kama wewe? Nikasema nini? Akaniambia wewe mtoka hapa kwangu mpumbavu nini? Nikasema Richi, yani kweli unanifukuza mimi? Okay, nina mimba yako. Akaniambia mimba? Mimba gani? Hivi unadhani sijui story zako? Malaya mkubwa wewe. Unatembea hadi na marekcha huko, unatembea na lecture Majidi kwa ajili ya Max. Unadhani mimi sijui? Eh? Ulitolewa bikra kisa umeiba pesa za watu club huko. Unatembea na wanaume kibao pale chuo ili upate pesa. Afu leo tunataka unibambikizie mimi mimba. I say wewe, wacha ufala, umesikia? Nitakuzingua hapa sasa hivi. Ah. Niliumia. Nikasema mbona mengine ya ndani bwana, nilimwambia Konso tu. Nasikia kwa Richi. Yamefikaje fikaje wakati nilimwambia shoga yangu tu. Basi mdaona nimetulia tu, akaniambia wewe fanya utoke kwangu. Katafuta leo kupatia mimba. Nikasema baby tafadhali naomba tuongee. I say msikilizaji, nipiga hadi magoti. Akaniambia wewe, mimi sitaki mwanamke mzuri kama wewe. Kwanza wewe ni pressure tupu, huwezi ridhika, una tamaa sana. Hebu kwenda bwana. Kwenda toka. Nitakufumua mkofi sasa hivi. Ondoka, ondoka, toka, toka. Bwana alianza kunisukuma, akanitoa hadi getini, niliumia sana. Nikarudi hostel na hasira zangu pale, nikamkuta Konso, nikaambia Konso, wewe ndio umemwambia Richi mambo yangu? Akasema aku, hata sio mie. Nikasema Richi kajuaje kwamba aliontoa bikra tulimwibia pesa zake klabu, eh? Akaniambia he, wewe mimi naomba usiniingize kwenye kesi zako kabisa, hasira za kutoku sijui za kutokutoka mimba yako naomba usiniunganishe na mimi. Umesikia? Mimi sielewi chochote. Sielewi chochote. Nikamwangalia nikasema basi poa. Sasa nikaanza kumpanga Dr. Majid kuwa nina mimba yake. Naye alikataa kata kata. Akaniambia wewe unikome, nasikia wewe ni malaya sana, nimepewa stori zako. I say. Hey, baada ya kuambia hivyo, msikilizaji, nilitafuta wanaume wote ambao walichomeka chaja kwenye simu yangu. Ila hakuna aliyekubali kwamba chaja yake ndo imeijaza simu yangu. Nilitukanwa, nilikanwa mpaka nikaona aibu. I say, siwezi kukusimulia hapa yaliyonikuta baada ya kuwapigia watu simu. Nilitukanwa. Hey. Kwanza Konso mwenyewe nilimwona kama ni mnafiki tu. Nikajutia bwana. Nikasema nitasemaje nyumbani? Bora hata basi ningekuwa na mtu amekubali mimba, huenda hata wazazi basi wangenielewa. Sharon mimi maskini. Hey, nililia mpaka nikalala. Hapo bado mwezi tumalize mwaka wa pili. So kuna likizo kurudi nyumbani. Nikasema hapa nitafanyaje? Ila nikajikaza bwana. Nikawa busy na masomo. Nikirudi na kuja kulala zangu hosteli, mimba nayo ilikuwa inanipelekesha ise, na umwa umwa, yani sijui nini, mara chakula ile. Ai, nikawa napambana tu. Basi nikapunguza na mashauzi, nikawa natumia akiba yangu tu niliyobaki nayo.
Nikawa nasikia sana watu wananiongelea mabaya, yani mpaka zile stori zangu sasa za ndani nikajua tu huyu ni Konso ananitangaza. Jamani, watu na ma BFF. Hey, haya. Kwa hiyo nikawa hata siongei naye. Na tunalala chumba kimoja. Basi nikafanya mtihani wa kumaliza mwaka. Sasa nikawa nawaza narudije nyumbani mimi, eh? Tukafunga bwana. Sasa mimi nikalipia kubakia hostel, sikutaka kwenda nyumbani. Hapo na kiakiba changu nikasema hiki kitanisaidia. Kaka akanipigia akaniambia, wewe nimesikia umefunga bwana wiki, sasa mbona hujarudi nyumbani? Nikasema kaka, kuna kazi tu hapa nimepata hapa karibu, ndo nafanya fanya hapa, nimeamua tu nikae hostel, ila nitakuja kaka. Kaka ananiambia, Sharon, hiyo kazi umepata wapi? Nikasema Mwenge. Akasema sasa urudi tu nyumbani, wewe unatoka nyumbani hapa unaelekea huko Mwenge. Nikasema kaka, nyumbani bwana kazi bwana, mimi nitakuwa nachoka. Akanambia haya, acha uvivu. Nikasema yes kaka, kaelewa. Na mama nikampanga hivyo hivyo, akakubali. Basi bwana, nikaanza kulea mimba. Ikakata miezi miwili, mimba ikafika miezi mitatu. Kitumbo ndi kimeanza kutoka. Akiba ikakata shwa. Nikaanza kuishi maisha magumu. Sina na naogopa kuomba pesa nyumbani. Maana nimesema nina kazi, kwa hiyo hawezi kunielewa. Nikaa nampigia simu Konso na muomba pesa, ananichamba huyo na ananisimanga, ndo ananitumia tena 5,000. Nikaa nakula usiku tu. Nivumilia mno. Madanga wote kila anayempigia kumuomba pesa ananitolea nje. Nilikuwa nashinda na njaa mno, ila nilikuwa najikaza tu, maana sina jinsi. Hiyo siku sasa nimetoka zangu kuzurura tu, narudi hostel, nataka kuingia getini, nasikia naitwa kwamba we Sharon. Ile kugeuka kuangalia nusu nife. Alikuwa ni kaka Robi. I say, hey. Kaka kasema, Sharon, kumbe ndio maana unakataa kurudi nyumbani, kumbe una mimba. Ha? Nikabaki kimya. Kaka kaniambia, se, umeniangusha sana Sharon. Ndio imekuwa hivyo? Ha? Basi alivyoongea hivyo akaja akanishika mkono. Nikamwambia kaka, naomba unisamehe, tufanye iwe siri, usiseme nyumbani. Kaka kaniambia nini? Hivi kwa mtoto ni mpumbavu hivyo wewe? Eh? Basi alianza kunivuta pale. Akaita boda, akaniambia panda. Nilikuwa nimekasirika kaka mno. Nikaona ngoja nipande. Nikapanda. Kaka haja akakaa kwa nyuma. Paka nyumbani tukashuka bwana. Nataka kukimbia tu, kaka kanidaka. Akaanza kunivuta paka ndani. Nilikuwa nalia. Kanambia kaka, naomba unisamehe jamani. He? Mara si ndio mama akatoka. Akauliza shida nini? He, mbona sielewi? Kaka akamwambia mama, huyu mtoto ni mjinga. Yaani sisi tunalipa ada, tunampa pesa za matumizi, kumbe yeye hajali. Yaani haoni nguvu zetu. Mama, mwanao ana mimba. Alistuka akasema, ana nini? Ana mimba? Kaka akasema ndio. Msikilizaji hapo natetemeka. Mama akaniambia okay, ingia ndani. Ingia ndani mwenyewe. Kweli nikaingia. Alikuja na mwiko. Oya, alinitwanga. Alinitwanga. Alinipiga mno. Yaani kwa hasira alinipiga na mwiko mpaka ukavunjika. Natetemeka. Sasa akapigiwa simu baba. Wasi akarudi. Akaniambia wewe mshenzi, ndio hicho ambacho kimekupeleka chuo, si ndio? Msikilizaji hapo nimeshapigwa mpaka nimevimba. Nikasema naomba unisamehe baba. Akaniambia wewe usiniambie huo upumbavu, umesikia? Usiniambie huo upumbavu wako. Nani kakupa mimba? Nikabaki kimya, simjui hata. Baba akarudia na kuuliza wewe nani kakupa mimba? He? Kaka sakadakia, kaka akasema huyo ni Robi huyo. Baba akasema he, nini? Kaka akasema yeye aliompatia mimba mimi namjua. Baba akasema he, kweli? Akasema ndio, huyo ana kibwana chake hapo mitaa ya kati hapo. Alikuwa anakuja sana na nilishawahi kumfuma nikamuonya yakaisha. Kumbe alikuwa bado anaendelea naye mbwa huyo. He, msikilizaji, kaka alinikana kabisa. Yaani kama sio yule aliyokuwa ananitania kuhusu Jamali. Baba akaniambia nyanyuka hapo. Basi mama mdau sasa alikuwa analia. Anasema umenidhalilisha mimi jamani. Mbona wewe sio kama Vero? Basi ungemaliza hata chuo wewe mtoto. Kwa nini lakini? Basi nikasimama.
Baba akamwambia kaka, twende kwa huyo mwanaume. Nikasema toba, mbona Jamali hata usiki Mungu wangu. Kweli kaka akanishika. Hapo alinikokota bwana. Baba mdau sasa anakuja nyuma kafura, maana kaka ndo kwa amenishika ananitanguliza kwenda kwa nani? Kwa Jamali. Hapo baba yupo nyuma yetu. Sasa nikawa ninaomba sana Jamali tusimkute. Kufika kaka kaanza kugonga mlango tena kwa fujo, anapiga mlango vibaya. Jamali si akatoka, ila anatoka tu kaka akampiga bonge moja la ngumi Jamali. Jamali akashangaa. Kaka kaanza kusema, we boya, ile siku tuliongeaje? Si ulisema wewe unamsubiria huyu mpaka amalize chuo? Mbona ana mimba? Jamali akabaki anashangaa, hata elewi. Akaniangalia mimi kwa hasira. Niliona aibu jamani, nikainama. Baba akaniuliza, wewe huyu ndo amekupatia mimba? Msikilizaji, hapo mimi nishapigwa kinoma. Nikasema hapa nikikataa mambo yatakuwa mengi. Nikasema ndio baba. Jamali alishangaa. Jamali alishangaa sana. Sasa baba akasema ya kwamba we Robi, wewe unaongea nini? Huyu si ni kidume? Kuanzia leo mimi huyu binti nimempatia. Yeye atamhudumia kama mke wake, atamsomesha, atamlipia ada, atampa matumizi na kila kitu. Mimi sihusiki naye popote. Yeye ni kidume, sikamtia mimba. Sasa nimempa kae naye. Twende Robi, twende, tuondoke, twende, twende. Twende, wewe mwache hapo. Asi nilichoka kweli. Kaka akaondoka na baba. Nikabaki pale nje nalia. Yaani hata sielewi jamani. Muda huo sasa Jamali ananiangalia. Yaani hakuongea hata neno. Akaingia ndani kwake. Watu kama wote hapo wananiangalia pale nje. We, na mimi nikaingia tu ndani. Nikamkuta Jamali kakaa kitandani anafuta machozi maskini. Nilijua nimemuumiza mno. Nikabaki nimesimama tu ninalia. Hapo nimevimba na kipigo. Akanyanyuka. Akaniambia, mimi nahisi unamjua aliyokupatia mimba sio? Nikabaki kimya. Akaniambia natoka, nikirudi nisikukute, uende kwa huyo aliyokupa mimba. Kisha akaondoka zake. Nikasema mimi nitaenda wapi jamani? Lakini hostel inakaa kwa shida. Yaani nakaa hadi na njaa, pesa ya kula mpaka nimuombe konso, konso mwenyewe mpaka niseme. Yaani bado nikaa sielewi. Ni kama ndo nishaacha chuo hivyo. Au maana sina tena wa kunilipia ada. Niliwaza mengi mno. Nikawaza sana nikasema mimi siondoki hapa. Aje kuniua hapa hapa fresh. Mimi siondoki. Sasa nikapanda kitandani, nikakaa nawaza mengi sana mpaka usingizi ukanipitia. Na kuja kushtuka ni saa 1 usiku. Jamali hajarudi. Njaa inaniuma mno. Nikaa nimebaki tu na shangaa shangaa. Mara Jamali akaingia. Akaniambia, wewe mpaka sasa hivi hujaondoka tu. Unafanya nini hapa? Nikashuka nikampigia magoti. Nikamwambia Jamali, naomba unisamehe. Mimi sina pa kwenda. Naishi maisha magumu sana. Mimi simjui hata aliyonipatia mimba. Naomba unisaidie kule hostel nakosa hata chakula. Naomba unihifadhi tu kwa siku chache afu mimi nitaondoka. Jamali alichoka mno mpaka akakaa chini. Akaniambia, ina maana ulikuwa unajiuza ama ulibakwa mpaka humjui mtu aliyekupatia mimba? Nikabaki kimya. Akaniambia, Sharon, kama husemi ukweli, yani hapa hautaka, nitakufukuza, na kama unataka msaada wangu niambie ukweli. Basi bwana, mimi nikamsimulia Jamali kuwa baba wa hii mimba amekataa. Hivyo tu. Maana msikilizaji, mimi nikasema eti nimsimulie tabia zangu nahisi angekufa. Akanambia haya ndio matokeo ya tamaa Sharon. Uzuri wako umekulevya sana. Kiasi kwamba yani ukawa sasa hujielewi. Si ndio? Nikasema nisamehe Jamali, naomba nisaidie tafadhali. Aliniangalia sana kwa huruma, akanambia kaoge. Kweli nikanyanyuka chapu, nikachukua ndoo ya maji, nikaenda kuoga. Nilivyorudi sikumkuta. Nikasema, sasa kaenda wapi? Nikawa sina hata nguo ya kuvaa. Nikajifunga tu taulo maana nguo zangu ambazo nilikuwa nimekuja nazo hapa ni chafu kutokana sasa na zile pilika pilika ambazo zilinikuta leo. Mara karudi kabeba mifuko akanipa moja, akaniambia humo kuna nguo vaa. Kweli nikaangalia alikuwa amenunulia nguo za ndani dazani kama sijui kama 3 hivi. Pamoja na madira kama 5 hivi. Nikaona aibu, akaniambia vaa ule, akaniwekea na msosi na dawa za kupunguza maumivu.
Akaniambia ukimaliza kula utameza dawa, umelia sana. Nikasema asante. Alafu yeye akatoka. Kweli mimi nikavaa nikalala, nilikuwa na njaa mno. Kisha nikameza dawa nikapanda kitandani, nijisikia amani sana tu. Basi bwana, niliwaza mengi mno pale kitandani, usingizi hauji, hadi nikanyanyuka nikawasha TV. Nikaa nimekaa naangalia. Jamali akarudi akanambia, mimi nikajua ushalala. Nikasema naona sina usingizi. Jamali akanambia najua huwezi kuwa nao ila pole. Nikasema Jamali umenisamehe. Aliniangalia tu, alafu akanambia achana nayo. Nikasema sawa. Basi nipumzika, na yeye akaenda kuoga. Naona alishakula, akaja akapanda kitandani, akalala, hakunigusa hata. Sasa kesho tumeamka, Jamali akanambia kuna sehemu naenda. Nikasema sawa. Baadaye akarudi na jiko la gesi pamoja na masufuria, sahani, yani alinunua vyombo, vile vyombo vya kupikia nini. Akanambia siwezi kuwa na kununulia chakula kila siku, wewe ni mjamzito. Kwa hiyo sio vizuri kula vyakula vya hotelini. Wewe unapika tu mwenyewe, sawa? Nikasema sawa. Basi akatoka tena akarudi na nyama, samaki, akatia kwenye friji, akaja na unga, mchele, akajaza kwenye ndoo. Nyanya na vitu vyote vya kuungia ungia mboga akanijazia kwenye friji. Akanambia ukiwa unajisikia njaa, wewe pika unachotaka. Na wewe unakula, mimi usiniwekee kabisa. Nitakuwa nakula tu huko huko juu. Nikasema sawa. Ila niliumia, yani hataki kula chakula changu. Basi maisha yakaanza. Hapo nakula vizuri, nafanya mambo yangu, nikawa na amani. Ila Jamali siku nyingine anarudi, zingine harudi. Anakuja tu mchana kuniangalia, akiona niko poa anaondoka. Hakuwa mtu wa story na mimi kabisa. Na mimi nikawa ni mtu wa ndani tu, mawazo kweli kweli, nakula nalala pazuri, ila nilikuwa ninakonda mno, mawazo. Uzuri ukaanza kupotea. Nyie acheni jamani. Kuna muda naweza nikana muuliza kitu Jamali ila hanijibu. Hata hivyo ndio maisha yetu, ila nilimuelewa kwa sababu nahisi bado ana kinyongo na mimi. Nawaza mengi, sina familia, ndugu amenitenga, hadi dada Vero akanikasirikia kwamba nimewaibisha. Kwa hiyo nikaona ndoto na malengo ni kama yameshaisha, maana sina pesa tena ya kuendelea na chuo. Kwa hiyo mwezi ukakata, mimba yangu ikafikisha miezi 4. Ikatakiwa niende kliniki. Jamali akanipeleka, ila ndo hakuna kuongeleshana. Na ananihudumia mno, nguo ananunulia zile kubwa za wajawazito. Na nilikuwa nimekonda, lakini Jamali hakuniuliza kwa nini nimekonda. Tumefika hospitali, tukaingia kwa nesi, nikajiandikisha. Akaniambia ndo unaanza? Nikasema ndio. Akasema na huyu ndo baba wa mtoto? Nilisita kwanza kujibu, Jamali akajibu ndio. Basi nesi akaanza kunijazia kadi la mimba. Ilipofika sehemu ya kutaja jina la baba, Jamali akataja jina lake. Oya, sikuamini. Nitamani kulia. Basi nikapata huduma, tukarudi nyumbani. Kaambia Jamali asante. Akanambia asante ya nini? Nikasema kwa kunipigania muda wote. Akaniambia hivi wewe unaona unafaa kupiganiwa kwa yote ulionifanyia? Nikasema hapana, sifai, naomba unisamehe. Akaniangalia tu. Akaniambia huyo mtoto si hana baba? Nikasema ndio. Akasema sawa, mimi ndo baba yake. Umesikia Sharon? Nikasema ndio. Akaniambia sasa siku nisikie unasema huyu mtoto ana baba mwingine tofauti na mimi, utanielezea, unasikia? Nikasema ndio. Akaniambia umebakiza mwaka umalize chuo, si ndio? Nikasema ndio. Akaniambia ada yako shilingi ngapi? Nikasema milioni 1.5. Akasema sawa, mimi nitakulipia umalize chuo. Nyie, msikilizaji, nilipiga magoti, nikamshukuru mno, nikamwambia asante sana Jamali, sina cha kukulipa. Akaniambia tulia tulia, sijamaliza, tulia. Basi nikanyanyuka, nikakaa. Akaniambia yule kaka yako si amesoma eh? Anafanya kazi ofisini tu, si ndio? Anachezea chezea kompyuta anapata hela, si ndio? Nikasema ndio. Akaendelea kusema kwamba ila umeona ada zake zilivyomuuma. Si ndio? Ulivyozingua tu umeona ada zake zilivyouma, si ndio? Sasa mimi pesa zangu nazipata kwa shida mno. Lakini kakako ambaye tu amekaa tu ofisini anachezea chezea kompyuta, na pesa zinaingia. Ila mimi, yani pamoja na yeye kupata pesa kwa namna hiyo, ila mimi pesa zangu ninapata kwa shida mno. Na kesha naendesha gari usiku kucha. Tena usiku huo kucha wenyewe silali. Huko njiani nakutana na mauzauza mengi mno. Ukiacha kutekwa Sharon, kuna mambo mengine mengi sana ambayo nakutana nayo. Nikifika mwisho wa safari nasema asante Mungu. Sasa sikia, ukienda chuo kufanya ulichokifanya, Sharon, nitakuua kwa mikono yangu. Unaelewa wewe? Unaelewa? Nikasema ndio. Akaniambia sawa, ila sitaki ukae tena hostel. Huko hostel hapa kufai. Upawezi. Unaelewa? Nikasema ndio. Akaniambia haya, utakuwa kila siku unatokea hapa na unarudi hapa, sawa? Nikasema ndio. Akaniambia tumemalizana. Kweli bwana. Chuo kikafunguliwa, Jamali alinilipia ada ya mwaka mzima yote. Nikaanza kwenda. Kulikuwa kuna boda maalum ananifuata na kunirudisha. Yeye alikuwa analipwa na Jamali. Sasa chuo mimi sikutaka maongezi na yeyote. Nilikuwa nasikia sana watu wananisema mno kwamba mimba yangu haina baba, naombaomba ndo nile. Mara nimeshaisha soko. Nikawa najua tu ni konso, ila mimi sikuwa na muda naye. Nishajifunza kuhusu BFF. Nasoma, muda ukisha nampigia boda wangu ananifuata narudi nyumbani. Bado sikuwa na story na Jamal. Akisafiri ananiaga, ananiachia pesa naondoka, mimi nakuwa mwenyewe tu. Nilikuwa nakaa karibu na nyumbani ila nilikuwa ninaogopa mno kwenda. Naogopa kitawaka. Basi nakaa tu pale pale kwa Jamal. Nikaanza kunenepa, nikasema mimi nimeridhika. Chuo nikatafuta marafiki wa kusoma nao, nikawa nasoma nao. Japo mimba ilikuwa inanisumbua ila nilikuwa najitahidi sana mpaka mimba ikafika miezi 6. Sasa nilikuwa kuna dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Amanda, ni mpangaji mwenzie Jamali. Ndio nilikuwa nimemzoea, akaa kama ndo rafiki yangu kwa pale nyumbani. Nikanapiga naye sana story, ila sikuwahi kumwambia siri zangu. Sikuwahi kabisa kumpa siri zangu za ndani na mambo yangu sikuwa kabisa namwambia. Kwa ufupi mimi sikuwa ninaamini sana marafiki, maana Konso alinifunza. Na sio siku akaniambia, yani Sharon, unajua na mwanaume mzuri sana, ana roho nzuri mno. Nikajibu najua. Akanambia, shoga yangu mtunze. Watu nje wanamtaka vibaya sana mmeo. Mimi nawasikia tu. Nikasema kweli? Akanambia ndio, uwe makini. Nikasema sawa. Basi hapo Jamali alikuwa kasafiri. Nikasema jamani, huyo Jamali hata kunitaka bure hanitaki. Tushakaa ndani humu kama miezi 4, hajawahi hata kunishobokea. Basi niliongea moyoni mwangu, nikaagana na Amanda, nikaenda kuoga ili nilale. Maana muda ulikuwa umeshaenda. Na ikifika usiku saa 3 nakuwa nipo ndani kwangu tu naangalia tamthilia. Basi nikawa zangu biza na tamthilia, nikasikia hodi. Sasa nikaenda kufungua mlango, alikuwa kaka Robi. Nikastuka nikasema nini tena? Nikawa naogopa. Akaniambia vipi, ukaribishe watu ama? Basi nikamkaribisha, akaingia ndani, akasimama. Maana chumba kilikuwa kidogo tu, hamna hata sofa, ila ni pazuri mno. Akaniambia vipi, unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri kaka, shikamoo. Akaitikia. Akaniambia unasoma? Nikasema ndio nasoma. Akasema Jamali kakulipia ada? Nikasema ndio. Akaniambia sawa, kwa hiyo wewe hapo unaishi vizuri tu, si ndio? Nikasema ndio. Nakaa vizuri tu. Akaniambia kweli? Akasema ndio kaka, nakaa vizuri. Basi akaniambia sawa, ukiona shida wewe unanipigia, sawa? Nikasema sawa. Akaniambia ukipata muda wewe unaenda nyumbani kuomba msamaha, sawa? Nikasema ndio kaka. Akaniambia sawa, mimi naondoka. Basi nikamwaga akaondoka zake. Nilipiga magoti, nilishukuru, nikajua Mungu kaniona, kaka kashanisamee, itakuwa vyepesi sana kama kaka ameanza, kwa sababu kama yeye amenisamee, hata kama nyumbani wanazungumzia vibaya, huenda hata nani ananisaidia kuniombea kwa msamaha. Kwa hiyo bwana, nikasema basi hata wazazi watanisamee tu, hasira zitakuwa zimeshaisha. Nikawa nawaza, maana nikasikia mlango unagongwa tena. Nikasema nani tena saa 5 hii jamani? Nikaenda kufungua, nikamkuta Jamal.
Nikamkaribisha pale, nikampokea, tukasalimiana vizuri tu. Nikamuuliza za huko, akaniambia poa, vipi wewe? Nikasema safi tu. Akaniambia chuo vipi? Kunaeleweka ama? Nikasema ndio. Akaniambia poa, ngoja mimi nikaoge nilale, nimechoka sana. Akasema sawa. Basi akatoka kwenda kuoga. Mimi nilikuwa na hamu sana na jambo letu ile la wakubwa, si unajua eh? Sasa sijui ni mimba ama ni nini. Bwana wewe, si nikaondoa nguo zangu, nikabaki kama nilivyotoka kwa mama. Nikakaa kitandani. Akarudi sasa, maana yeye huwa anavaliaga chooni kabisa huko huko. Akaniangalia. Nilijiachia mno. Basi nikaanza kujifanya kwamba mgongo unaniuma. Akaniambia wewe umeanza kuumwa hivi saa ngapi? Si tumeongea hapa tu sasa hivi ukasema kwamba uko vizuri. Nikasema mimi sijui, lakini mgongo unaniuma tu. Hapo sasa nikaanza kujifanya nikalia. Akaja bwana kushika pale mgongo, akaanza kunikanda kanda. Sasa mimi ni mwanamke bwana. Kwa hiyo nikaona ngoja nitumie hapa akili ya kujiongeza. Bwana we, nilitumia wanamke wangu wote mpaka nikamnasa ndege wangu. Tukajikuta tumeenjoy. Basi tumemaliza hapo, hoi. Akaniambia Sharon, naomba sijirudia hii. Na mimi sikutaka kubishana naye, nikamwambia sawa, itajirudia. Kila mtu basi aligeukia upande wake. Mimi nilikuwa ni mwepesi mno, nikalala vizuri tu. Basi ikawa mimi namfanyia michezo hivyo. Yaani nikihitaji hilo jambo, yaani namtega tu vizuri tu. Na ndege wangu ananasa mtegoni. Na tunafanya hilo jambo na biashara inakuwa imeisha. Ila bado hakuwa na story na mimi hata. Sasa mimba ikaenda hadi miezi 8. Hiyo siku Jamali akaenda dukani, alikuwa ameiacha simu yake. Sasa sijui alikuwa amesahau, sijui alikuwa ameiacha. Nikaona inaita bwana. Jina limeseviwa my true lover. Ese niliumia kwamba my true lover. Nikapokea, nikamsikia huyo dada anasema bebe, nimekumisi mwenzio, yani sijui kwa nini, mbona upo kimya jamani? Msikilizaji, sijui ilikuwaje, lakini nilimtukana yule dada. Akabaki anauliza we nani? Nikamwambia we koma, koma kabisa. Wewe ndio unayemtuliza huyo unayemuita bibi wako, si ndio? Sasa sikia, mimi ndo nakaa naye na nina mimba yake. Basi bwana, nikakata simu nikaiweka jinsi ilivyokuwa. Akawa anapiga tena, nikakata simu, akapiga tena, nikazima kabisa. Yaani kama vile ni simu yangu yani. Hapo bado roho inaniuma mno, maana nampenda sana Jamali. Na hivi sasa anavyonipatia muhogo uliokaangwa kwa uzuri kabisa, we ndo kabisa. Basi akaja mwenyewe akachukua simu yake akaniambia, mbona simu imezima wakati nimetoka kuichaji hapa? Ha? Hapo mimi nimenuna, nikasema sijui. Basi akachukua simu yake akatoka zake. Nikajua tu kaenda kwa mwanamke wake. Niliumia, ila sasa naanzaje hata kumuuliza? Mimi nikabaki zangu kimya. Nikaa najisomea zangu tu pale. Mara akarudi kanuna huyo. Akaniambia, wewe nani kakupa mamlaka kupokea simu yangu? Nikabaki kimya. Akaniambia sinakuuliza. Sikumjibu. Akaniambia, hivyo ni mjinga eh? Hivyo unanichukulia mimi kama boya, si ndio? Sikumjibu. Akaniambia, se, yaani unachukua simu yangu, unatukana mwanamke wangu? Yaani wewe nani kwenye simu yangu? Nikasema yeye ndio amenianza, mimi nikarudishia. Akaniambia kelele. Kelele. Puzi nini? Mimi namjua mwanamke wangu vizuri sana. Hana tabia za kimalaya kama wewe, umesikia? Ai. Niliumia mno. Nikasema lakini na mimi naumia. Kwani mimi si kama mpenzi wako? Mbona tunafanya kila kitu? Jamaa akaniambia, hey, si umenipa mwenyewe? Mimi ni mwanaume, kwa hiyo unataka nikatae? Ukanitangaza vibaya? Eh? Msikilizaji, hiyo kauli iliniuma mno. Akaniambia, si umezoea kugawagawa wewe? Ndio maana hata humjui hata baba wa mtoto ni nani. Nilibaki kimya. Machozi yalianza kunitoka. I say, alinipatia ukweli ulioniumiza. Akaniambia, sikia, usinione mimi boya, umesikia? Au unavyoona hapa na kustiri unanichukulia kwamba unaniweza sana, sio? Mimi sikupendi wewe wala sina mpango na wewe.
Au unaona mimi na shida sana na wewe eh? Ndio maana nimeamua kukusaidia tu. Sasa kuanzia leo ole wako ushike simu yangu. Ase, nitakuvuruga vibaya mno. Jamali aliuchana moyo wangu, niliumia sana, nililia kama mtoto. Hakujali, akaondoka zake. Nilisema aisee, hapana, siwezi kubaki, bora nikafe tu, yani nikafie tu nyumbani. Kwa haya matusi, hapana, hapana. Basi nikaanza kuchukua vitu vyangu vya muhimu, vingine niliviacha kwa sababu vitu ambavyo yeye alinunua mimi sikubeba. Nikatembea kwenda nyumbani, nikafika, nikaanza kugonga geti. Sasa akaja kufungua mama, nikaanguka na magoti, nililia mno. Nikamwomba sana mama msamaha, anisamee nirudi nyumbani. Hapo kumbuka mimba na miezi 8. Mama kanambia, unataka urudi wapi? Bado hujajifunza, rudi ulipotoka. Nikasema mama, naomba unisamee tafadhali, nateseka, naomba nirudi tu nyumbani mama. Akanambia, wewe naomba utoke. Naomba utoke. Msikilizaji, huwezi amini, mama bado hakunisamee, akanifukuza kama nijui. Du! Mimi nililia sana, nililia mno kumwomba mama nisamee. Nikalia sana, niliumia sana, nikabaki mlangoni tu nalia. Yaani hata sielewi. Nikanyanyuka bwana. Ikabidi sasa nirudi kule kule kwa nani? Kwa Jamali, ila sikutaka kabisa kurudi. Ni shida tu ndo ambazo zimefanya zimenirudisha. Lakini sikumkuta. Nikaenda kuoga, nikapanda kitandani, usingizi nao hauji. Niliwaza sana, machozi yalikuwa yananitoka. Nikamkumbuka kaka Robi, nikampigia simu. Akapokea, akasema vipi dogo? Nikasema kaka, mimi hapa kwa Jamali sitaki ukae tena. Akaniambia vipi, anakutesa eh? Anakufanya nini wewe boya? Nikasema hapana, anitese, nataka tu kukaa maeneo mbali na chuo, kwa hiyo ndio hivyo. Akaniambia sasa Sharon, mimba na miezi mingapi? Nikasema 8. Kaka akaniambia sasa mimba na miezi 8, utakaje mwenyewe eh? Hebu ngoja nitongee na Jamali. Nikasema hapana kaka, usiongee naye, usiongee naye. Akaniambia kwa nini? Nikasema basi tu. Asa nilivyomjibu hivyo machozi yakaanza kunitoka. Kaka akasikia kwikwi. Akaniambia Sharon, unalia? Nikasema hapana kaka. Akaniambia Jamali anakuzingua eh? Si ndio? Afu unanificha si ndio? Nikasema hapana. Nilienda tu kwa mama leo kuomba msamaha ila akanifukuza. Akaniambia da, pole sana. Sasa sikia, jikaze sawa eh? Mama bado ana hasira ila anakukumbuka sana. Wewe tulia tu hapo, umesikia? Nikasema sawa, naelewa. Akaniambia au nikufuate uje kukaa kwangu? Hapa yupo wifi yako, ukae naye. Mi nakaa na mwanamke ila wazazi hawajui. Na wewe ukaushe tu, umesikia? Nikasema sawa, ndio kaka, nifuate tu. Nijibu haraka haraka msikilizaji. Sikutaka tena kukaa kwa Jamali. Akaniambia poa, kesho asubuhi nitaongea na Jamali. Kakangu alikuwa anakaa mitaa ya Changanyikeni, karibu na chuo kabisa. Nikasema sawa. Basi nikajisikia amani, nikaanza kutafuta usingizi sasa. Walau ka usingizi hata kaja kaniliwaze. Basi Jamali airudi, akaanza kugonga bwana. Nilidhani harudi, nikaenda kumfungulia, nikapanda kitandani, hata sikumsemesha. Nikajifunika tu, naye akapanda kitandani, akaniambia Sharon, naomba tuongee. Nikanyanyuka, nikakaa. Akaniambia Sharon, samahani kwa mchana kutokana na kuongea maneno mabaya ya kukwaza. Kwa hiyo naomba unisamehe. Sikupanga ila ni hasira tu. Kwa hiyo naomba unisamehe mamangu, sawa? Nikamwambia usijali, yameisha. Akaniambia Sharon, mimi najisikia vibaya sana na najisikia aibu pia kwa maneno ambayo nimekuambia mchana. Na nafahamu kwamba nimekuumiza sana, kwa hiyo naomba unisamehe. Akasema usijali, yameisha. Akaniambia kweli? Akasema ndio. Akaniambia kwa hiyo hautaondoka maana kakako kaniambia kesho anakufuata. Nikasema mimi naenda tu kwa kaka kupumzika. Akaniambia tafadhali sana Sharon, naomba basi aishe mamangu eh. Mimi nimekuzoea, siwezi tena yani bila wewe. Nakuomba basi usiondoke, naomba nisamehe sana. Nikamjibu kwa hasira, sitaki ukaa kwako. Naomba usinilazimishe. Si unaona mimi ni maskini sana eh? Unanistili tu hapa eh? Mimi malaya si ndio? Nampa kila mtu si ndio? Sina hisani eh? Siwezi kubaki hapa, naenda kwa kaka. Aisee, Jamal akaniambia Sharon ina maana bado una hasira tu? Lakini fahamu ya kwamba hata mimi bado na hasira na wewe. Ndio maana niliongea vile. Lakini wala mimi si, yani Mimi sikustiri, mimi nafanya kwa mapenzi tu. Mimi nakupenda sana Sharon. Ndio maana licha yote nimeamua kuyabeba tumalize mke wangu. Mimi naomba tafadhali sana. Nikasema sitaki, hapa sikai. Ase Jamali alinibembeleza mno. Akaniomba sana msamaha, lakini sikutaka katu katu kubaki. Maneno yake yaliniingia sana. Basi tukalala. Asubuhi mimi nikajiandaa, kaka akanipigia simu, nikamwambia nipo tayari. Jamali kabaki kimya tu, ananiangalia tu. Kweli kaka Robi akaja. Sasa nikamkaribisha, akaongea na Jamali pale, akamchangamkia tu sana tu. Sasa Karubi akasema ya kwamba Jamali, nimemfuata dogo kidogo hapa akapumzika kwa kaka yake. Jamali akasema huyu mwache. Nimelea mimba toka mdogo. Ilipofikia hapo mimi siwezi kushindwa. Kwa hiyo kabla Jamali hajaendelea kuzungumza nikasema mimi sitaki, naenda kwa kaka. Jamali alinikaripia mbele ya kaka akasema wewe nimesema huendi. Sasa kaka akasema oh Jamali vipi mbona sielewi? Nikadakia nikasema kaka Jamali ananisaidia ila ananikebei, ananiambia kwamba mimi ni malaya, mimi eti ananistiri tu hapa kwa sababu sina pa kwenda, na kaniambia anipendi, mimi sitaki kukaa hapa tena hapa kaka, mimi sitaki. Hapo naongea hivyo machozi yanatoka. Sasa kaka akamuuliza Jamali, oya ni kweli wewe? Jamali akasema sio kweli. Shem, huyu mimi nimemkuta anachati na mwanaume katika simu yake. He? Msikilizaji, mpaka nilishangaa. Akaendelea kusema kwamba ndio maana nikachukia. Ndio nikamwambia kwa hasira, na hisi hata wewe Shem mwenyewe unaelewa kuhusu mahusiano. Kwa hiyo tumekwaruzana tu. Nikasema kaka huyu muongo. Kaka akasema kelele wewe. Jamali sio muongo na hawezi kuwa muongo. Kwa nini unafanya huni? Eh? Unaona anavyopambana kwa ajili yako? Sharon, wacha ujinga unajua. Acha pumbavu. Mimi nikabaki kimya. Akanambia sasa utabaki hapa hapa kwa mwanaume wako. Mjinga mkubwa wewe. Kumbe bado hujakuwa tu. Basi kaka akaondoka. Nilichukia ese. Nikalia mno mpaka nikakaa. Jamali akaja naye akakaa pembeni yangu akanambia Sharon, umeona maumivu ambayo unayasikia eh? Umeona eh? Kwa jinsi ambavyo tu nimedanganya, lakini kuna maumivu nasikia. Sasa ni zaidi ya mara 100 kwa ulionifanyia wewe. Ila mwanzoni niliyabeba na wewe inabidi uyabebe na unisamee. Mimi nimefanya vile, mimi sikutaka uende Sharon. Mimi nakuahidi sitarudia tena. Kwa naomba unisamee Sharon wangu. Mimi nakupenda sana. Basi nikamkumbatia, maana hata mimi nimemkosea vingi ila bado hakusita nisaidia. Basi bwana tukamaliza. Nikamuuliza yule dada ni nani? Akaniambia ni mdada tu alianzisha mahusiano naye kipindi tumeachana, ila atamalizana naye maana anataka kubaki na mimi tu. Basi bwana kweli nikaona Jamali katulia, hana mambo mengi. Chakula kile cha kitu zima nikawa simpi mpaka atake yeye, maana naogopa ataniambia kwamba mimi ni malaya. Ila akaniambia mke wangu yale yashaisha, wewe kuwa free tu kwangu. Kuna muda natamani wewe ndio unianze pia, sio kila siku mimi tu. Basi amani ikarejea bwana. Mimba ikafika miezi 9. Jamali alikuwa anapambana sana. Alikuwa anapambana mno na mimi. Mpaka chuo alikuwa ananipeleka, maana nilichoka mno. Huku mwishoni nilichoka mno. Tukapata likizo fupi chuo, ndo nikapumzika sasa. Na Jamali akaomba likizo kazini kwao. Aniangalie ili ule muda wa kujifungua awe karibu na mimi. Basi bwana, nilijifungua mtoto wa kike, alifurahi mno Jamali, kama vile mwanae vile. Akasema jina lake ataitwa Rahma. Nikasema sawa. Basi nikaanza kulea, nipo na Jamali. Yaani Jamali muda wote anamshika mtoto, anacheza naye kama vile mwanae mpaka nikapona kabisa. Akanambia sasa itabidi nikutafutie mtu hapa ili akusaidie kulea mtoto. Mimi nataka kusafiri. Si unajua tena kazi eh? Nikasema ndio naelewa, hamna shida. Kweli akanitafutia mdada, anakuja kunisaidia kila siku, analipwa shilingi 3000 na Jamali. Ila alikuwa anachukua kila baada ya siku 10, anampatia shilingi 30,000. Ila hakuwa analala, anakuja tu na kuondoka. Basi mimi nikawa chuo naenda kwa mitego na kuwa busy na mtoto sana. Au naenda kipindi tu faster faster, kikishaisha narudi nyumbani. Yaani kwa narudi kunyonyesha. Basi ikawa ni hivyo mpaka nikamaliza chuo. Mtoto wangu nilifanana naye sana, ila alikuwa pia kuna mkaka nimetembea naye kafanana naye kwa mbali, anaitwa Jerry. Nikajua huyo ndo alikuwa babake, ila nikaachana nayo hayo, maana Jamali sasa ndo haijulikana kama baba wa mtoto na mwenyewe ameridhika kabisa. Basi bwana, nikafaulu vizuri tu. Nilifurahi mno. Jamali akanambia Najivunia kwa matokeo yako, hongera sana, najivunia wewe mno. Hapa mwanangu ana miezi 3, Jamali anampenda mno. Alishaniambia mtoto ni wa kwake, yani hataki kujua mengine. Nikawa na amani mno. Japo nikiwaza bado nyumbani hawajanisamehe, nikanaumia. Hiyo siku Jamali akaniambia muandae mtoto, kuna sehemu tunaenda. Nikasema wapi? Akaniambia wewe utajua tu, twende. Basi nilimwandaa mtoto na mimi nikajiandaa, akatupeleka sehemu moja hivi inaitwa Mbande, Mbagala kule kwa mbele huko. Yaani kuna mji mpya. Hiyo sehemu watu wanajenga jenga. Tukaenda mpaka kwenye nyumba inajengwa, ila ipo hatua ile ya rent pale. Haikuwa imeisha. Akaniambia Sharon, hapa ndo kwetu. Nikasema kweli? Akaniambia ya, nataka nikipata pesa nimalizie tuhamie kwetu. Maana mimi nimechoka kulipa kodi. Nilifurahi, nikamkumbatia Jamali, nikamwambia nakupenda sana mume wangu. Msikilizaji, ilikuwa ni nyumba ina vyumba vitatu hivi, chumba kimoja master, sebule, jiko, sehemu ya kulia na choo cha ndani. Haikuwa kubwa ila ilikuwa ni nzuri mno. Na tayari kazungusha na fence, ila hakuna gate. Nilifurahi na nilimuona ana akili mno. Nikamwambia wewe umejenga kwa muda gani? Akacheka akaniambia miaka 2. Nikasema yani hata hujaniambia jamani. Akasema si ndio nishakwambia hapa. Basi nikamkumbatia, nikamwambia Jamali, naomba unisamee kote nilikokupitisha, naomba unisamee sana. Akaniambia usijali Sharon, wala usijali, yale yameshaisha, umesikia eh? Afu mimi nakupenda sana, wala usiwe na shaka mpenzi, umesikia? Mimi nimekusamee. Nikasema kweli? Akaniambia ndio. Kweli bwana, na niliona kabisa kanisamee, maana ndo siku alitamka kwa mdomo wake kuwa nimekusamee. Akaniambia alafu na kabiashara kangu hapa, kabiashara uchwara, nimeweka mtu mabibo sokoni pale. Nikamuuliza ni biashara gani? Akasema ni wakala tu pale. Nikasema kweli? Akasema ya. Basi nikaona hapa mwanaume ni naye. Then tukarudi home. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea. Rahima kakawa kanakuwa kuwa. Nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda mno. Lakini pia Jamali nilikuwa nampenda vibaya mno. Namsikiliza sana. Kila anachoniambia namsikiliza. Yaani yeye ndo kila kitu kwangu. Nilitulia mno. Japo nilikuwa natongozwa sana ila sikutaka kabisa kujivuruga. Niliamua kubaki na Jamali wangu tu. Na nilikuwa naelewana na kaka tu. Kwa hiyo kidogo nikaanza kuongea pia na Davero. Jamali akaniambia mimi nataka kukuoa Sharon, ila nataka nimalize kujenga kwanza. Nikiweka mambo sawa tuhamie kwetu. Sitaki tukae hapa hapa tena. Umesikia? Nikasema sawa. Hiyo siku Jamali alikuwa kasafiri. Kaka Robi akanipigia simu kwamba njoo nyumbani. Niliogopa, nikasema kaka mimi naogopa. Akaniambia wewe njoo bwana, mimi nataka niweke mambo sawa hapa. Nikasema sawa. Basi nikambeba mwanangu nikaenda mpaka nyumbani, nikamkuta baba, mama pamoja na Davero na Karobi pia. Basi kaka Robi akasema wazee, Sharon bado ni mtoto wenu. Ni kweli kawakwaza sana, lakini yaishe, sisi ni familia. Adhabu mliompatia tayari kashajifunza, kwa hiyo naomba mumsamehe tu. Nilimweka mwanangu chini nikapiga magoti mpaka kwa mama, nilia mno kuomba msamaha sana tu. Mpaka mama akawa analia, akaniambia nimekusamehe mwanangu. Aisee, sikuamini. Akanikumbatia, sikuamini, nilia mno. Nikamwomba msamaha, nikamwomba pale baba msamaha nini, wakanisamehe. Wakaniambia urudi nyumbani sasa. Jamali kama anakutaka aje akuoe sasa. Nikasema sawa. Basi tukala pamoja pale, tuliongea sana mpaka usiku ndo nikarudi kwangu. Nikampigia Jamali nikaongea naye, akanambia nashukuru kwanza wazazi wamesamehe, maana wazazi wakikunja kufanikiwa na kuaga ni ngumu sana. Nikasema ni kweli kabisa. Akaniambia haya, wewe nenda nyumbani ukakae, mimi baada ya miezi miwili nitakuja kujitambulisha rasmi. Nataka nimalizie kwanza nyumba yetu mke wangu, si unajua tena. Nikasema sawa. Basi mimi nikarudi nyumbani sasa na mwanangu. Nilikuwa nakaa vizuri tu, mama alikunjua moyo kabisa. Amani ikarejea tena. Basi Jamali akamaliza nyumba, akatuma watu waje nyumbani kuleta posa. Baba akataka alipwe fidia eti kanipa mimba na hajanioa. Nikasema jamani, anyway, maana ukweli naujua mimi na najua alivyohangaika na mimi. Ila sikutaka ongea lolote. Na Jamali akakubali, akalipa fidia na kila kitu, mpaka mahari nini. Niibadili dini japo mama aligomagoma, ila nilimfuata yeye maana Jamali ni Muislamu. Hata mwanangu alisema ni wake na anaitwa Rahima, so ni Muislamu. Mwisho nikaolewa na kipenzi cha moyo wangu Jamali. Msikilizaji, sehemu inayofuatia, kimbembe kilichofuata baada ya hapo ni kuhusu mtoto. Ni kuhusu mtoto. Hili swala la mtoto lilikuja kuvuruga Mambo mengi mengi sana. Na sehemu inayofuatia ndio sehemu ya mwisho msikilizaji. Ni sehemu ya mwisho. Nadhani mpaka hapa kuna vitu tutakuwa tumejifunza vingi sana, lakini tuimalizie hii sehemu ya mwisho kwa kuona namna swala la mtoto lilivyokuja kuleta changamoto zaidi zaidi zaidi. Huyo rafiki unayemwita BFF, ukija kupata shida yenyewe ile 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 yenyewe ile. Anyway, bado kuna ma BFF walio salama kabisa wapo, bado wapo, lakini wengi wao ni ngumu sana. Urembo ulionao ambao unajivunia unakupa kiburi, una mwisho wake. Tulia. Na watu wakishapata wanachokitaka kwako ni ngumu sana kukuona tena wewe ni wa thamani, ila ukiendelea kujitunza thamani kwako haitashuka, itaendelea kuheshimika zaidi, yani thamani yako itakuwa inazidi kupanda. Ila mtu akishapata anachokitaka totally unakuwa umeshashuka thamani. Sasa utachagua kushuka thamani ama kuendelea kupanda thamani. Utachagua kupoteza mtu aliye sahihi kwako kwa kuhisi ya kwamba yeye si sahihi wakati hajakukosea kwa lolote, na kuingia kwa watu ambao unaona ni bora zaidi ya yeye. Sawa, endelea kulinganisha, kwa sababu hata aliyekufuata yeye mwenyewe amelinganisha na mtu fulani. Mwisho wa siku kesho atakulinganisha wewe na mtu mwingine na atapatikana bora zaidi yako. Kwa hiyo sehemu ya mwisho msikilizaji, tutafahamu mengi zaidi ambayo yamemkumba Sharon, ikiwa ni pamoja na swala hili la mtoto. Ni ndio sehemu ya mwisho. Mimi nimeishia hapa. Niliyekusimulia ni Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.